TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza.
نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watajitahidi kufuata mwendo wake hadi siku ya Kiyama, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pia ninaihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii. Watukufu wa Islam, kuongokewa na watoto wa kike na watoto wa kiume ni kusudio ambalo kila mzazi anapenda awe nalo. Ni neema ambayo iliyokuwa kubwa pindi ambapo utapokuwa unaamka asubuhi na umeshinda jioni na unawaona katika vizazi vyako, katika watoto zako, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia wameongoka, wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatekeleza swala tano, wanahifadhi yale ambayo yalitakiwa na Mwenyezi Mungu kuyahifadhi, na wakiwa na tabia ambazo zilizokuwa njema. Ndugu zangu Waislamu, kuongokewa na vizazi, watoto na wajukuu ni furaha ambayo ya dunia na ndiyo pambo kubwa katika dunia hii. Unawapenda vizazi vyako, nao wanakupenda, unapowaamrisha wanakutii. Kwa hiyo bila shaka hiyo ni neema ambayo iliyokuwa kubwa. Kuongokewa na watoto wa kike sawa na wa kiume na kuwaelekeza katika tabia ambazo zilizokuwa njema, hilo ni jukumu la wazazi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kwa wazazi wa kike na wa kiume pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, Enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na pia muwaokoe watu wa nyumbani kwenu kutokana na moto wa Jahannam. Ni mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika mafunzo yake ndiyo kuna uongofu, na miongoni mwa mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuwalea watoto ilikuwa ni kufanya urafiki na watoto, ni kuikaa nao, kuzungumza nao, kurafikiana nao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kana yurdifu al-atfala fi rukubihi wa yuhaddithuhum wa yuallimuhum al-khaira wa yurabbihim at-tarbiya as-saliha bilqawli walqudwati al-hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi alikuwa akiwabeba katika farasi yake, akiwabeba watoto, kuongea nao ili kupata nafasi ya kuwafunza tabia ambazo zilizokuwa njema. Kana yurdifu Abdullah ibn Abbas wal-Fadl ibn al-Abbas wa Usama ibn Zaid wa Abdullah ibn Ja'far, kullu dhalika inasun lihaula liajli an yuallimahum wa yuthaqifahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vijana wengi ambao alikuwa akiwabeba katika farasi yake, anapanda mbele na wao akiwabeba nyuma. Miongoni mwa hawa alikuwa ni Abdullah ibn Abbas, alikuwa ni Al-Fadl ibn al-Abbas, alikuwa ni Usama ibn Zaid, alikuwa ni Abdullah ibn Jaafar. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya kwa ajili aipate nafasi ambayo ilikuwa nzuri ya kuwapatia mafunzo yaliyokuwa mazuri vijana hao. Anasema Abdullah ibn Abbas, kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman faqala li ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadh llaha yahfadhuk ihfadh llaha tajidu tujahak wa in ista'anta fasta'in billah. Abdullah ibn Abbas anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alinibeba katika farasi yake, ikawa ni nafasi ya kuyapata mafunzo kutoka kwa Mtume. Mtume akasema, ewe kijana, nataka nikufunze maneno ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye atakuhifadhi. Muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta mbele yako. Muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta mbele yako. Na utapokuwa unaomba msaada, usimwombe yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue ewe kijana kwamba laiti dunia nzima wakijumuika, wakikusanyika kwa ajili ya kutakia mabaya, basi hakuna baya ambalo litalokupata isipokuwa lile ambalo alilokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umehifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafunzo yake na maagizo yake. Innaha tarbiyatun ala alqiyam, tarbiyatun ala alamana, tarbiyatun ala alfadila. Yalikuwa ni malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwaelekeza vijana kwa ajili wawe na tabia ambazo zilizokuwa njema, wawe ni waaminifu katika maisha yao ya kila siku. Anasema Anas, radhi za Mungu zimwendee, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bisibyatin yal'abun fasallama alayhim wa qala ya Anas idha ataita ahlak fasallim alayhim takunu barakatan alayka wa ala ahli baitik.
Anas siku moja anasema alikuwa anatembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawakuta vijana wanacheza, akamwambia Anas, ewe Anas, unaporudia nyumbani kwako basi wasalimie watu wa nyumbani kwako, kwa sababu hiyo itakuwa ni baraka kwa wewe na pia itakuwa ni baraka kwa watu wa nyumbani kwako. Wa mimma yurwa anna as-sibyata kanu yahduruna ma'ahu ma'idata at-ta'am. Qala Abu Salama kuntu fi hijri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakuntu akulu ma'ahu fatatishu yadi fi as-safha faqala li ya ghulam sammi Allah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Kijana mmoja ambaye anaitwa ni Abu Salama anasema nilikuwa nalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapata wageni wanakuja kuchangia naye chakula, basi mimi mkono wangu ulikuwa unahama kwenye sahani, unatoka huku unahamia huku, unatoka huku unahamia huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alitaka kumlea kijana huyo malezi ambayo yalikuwa mazuri, hakuchelea kumwambia, akamwambia, ewe kijana, unapokuwa unakula, jambo la kwanza mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisema bismillah, kisha ule kwa mkono wako wa kulia, kisha ule kile chakula ambacho kilichokuwa mbele yako. Sio mkono wako uzunguke katika sahani, unatoka huku unakwenda huku, labda kuna kitoweo kilionona kiko mbele ya mwenzio unakifata kule. Mtume akamkataza kijana huyo. Wa min hadi sallallahu alayhi wasallam i'ta'u as-saghiri haqqahu wa ihtiramu haqqihi alladhi kana lahu. Miongoni mwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ni kuwapa watoto, hata kama wakiwa ni watoto, kuwapatia haki zao na kuwapa nafasi yao na kuheshimu vile vile haki zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi barazani na masahaba zake wakubwa, ikaletwa chakula au ikaletwa kinywaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kunywa kinywaji kile, lakini upande wake wa kusoto kulikuwa na wazee na upande wake wa kulia kulikuwa na kijana. Na kawaida mtu unapomaliza kunywa unawapokeza kinywaji wale ambao waliokuwa upande wako wa kulia, lakini upande wa kusoto palikuwa pamekaa wazee. Kwa hiyo Mtume alicholazimika ni kuwapatia watoto wa mkono wa kulia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka kumpa mzee ambaye alikuwa mkono wake wa kusoto, kijana akasema hapana, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni haki yangu mimi nianze kunywa kabla ya hao wazee ambao walikuwa mkono wako wa kusoto. Kwa hiyo yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyafanya kwa ajili ya kufunza umati wake malezi na adabu na tabia ambazo zilizokuwa njema. Wa min hadihi sallallahu alayhi wasallam al-amru bil adli baina al-auladi. Miongoni mwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya uadilifu pia ni mtu kuwa msawa kati ya watoto zako, sawa wa kike au wa kiume, ni kuwa msawa kati yao. Inapokelewa kuwa sahaba mmoja anaitwa Bashir ibn Saad alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na mtoto wake mkubwa ambaye anaitwa Nu'man. Nu'man alikuwa ni mdogo, ndiyo mtoto wa huyu Bashir. Mtume akasema, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimekuja na kijana wangu huyu ambapo mama yake kaniambia kwamba nimpatie zawadi ya mtumwa. Zama za nyuma huko mtumwa alikuwa ni kitu kikubwa, ni biashara kubwa, ni kwa sababu unamtumikisha na yote ambaye anakwenda kutumika huko anakuletea we malipo ya kazi zote ambazo alizozifanya huko. Kwa hiyo huyo Saad ibn Bashir au Bashir ibn Saad akaulizwa na Mtume, unataka kumgawia mtoto wako Nu'man mtumwa, je, watoto zako wote umefanya hivyo? Mtume akasema, kama haukufanya hivyo kwa watoto zako wote, basi siwezi kuwa shahidi wa mambo ambayo ni mambo ya dhulma, ni mambo ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa umewagawia watoto zako wote, basi nitakuwa shahidi katika yale ambayo uliwagawa, lakini kama haujafanya hivyo, basi sintokuwa shahidi kwa hayo. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ittaqullaha wa'dilu baina abnaikum, muokopeni Mwenyezi Mungu na muwe waadilifu kati ya watoto zenu. Muokopeni Mwenyezi Mungu na muwe waadilifu kati ya watoto zenu. Mimi siwezi kuwa shahidi katika mambo ambayo ni ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ukatafute mtu mwingine nafasi yangu na ndo awe shahidi wa hicho ambacho unachotaka kumpatia mwanao. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya min babi tarbiya wal i'dad, katika hali ya kuwalea watoto malezi ambayo yalikuwa mazuri ili wawe viongozi bora katika siku za baadaye. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'd. Ikhwata alislam, min asbabi salahi alawladi walbanat an tas'ala Allah adh-dhurriyata as-salihah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba ili uwapate watoto ambao waliokuwa wema ni kumpigia kelele Mwenyezi Mungu na kumuomba akupatie watoto ambao waliokuwa wema. Usijitegemee tu kwamba wewe ni fundi wa kulea. Bila msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kile ambacho unaweza ukakilea. Mwenyezi Mungu anatuonesha kupitia Nabii Zakaria alayhi salam, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu akisema, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a, E Mwenyezi Mungu nipatie kutoka kwako kizazi ambacho kilichokuwa chema, hakika wewe ndiyo mwenye kusikia dua. Wahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an nad'u ala auladina bilhalaki walbala faqala la tad'u ala anfusikum wala ala auladikum wala ala amwalikum fatuwafiqa sa'ata al-ata fayustajaba dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatahadharisha kwamba tusiwe tunawaombea watoto zetu yaliyokuwa mabaya, kuwaombea kwamba wahiliki, kwa sababu unaweza ukaomba halafu ikawa ni saa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea majibu, ukajikuta umejikosea wewe mwenyewe na umewakosea, umejikosea mwenyewe na pia umewakosea wale ambao uliowaombea miongoni mwa wanao na wajukuu zako labda pengine. Fahadhari hadhari An tad'u ala auladik au banatik wa kullama dajirta min akhlaqihim faj'al bada ad-du'a alayhim du'a lahum bilhidayati wassalah. Ndugu zangu Waislamu, tujitahadhari kuwa tunawaombea watoto zetu, wajukuu zetu, wa kike au wa kiume, kuwaombea mambo ambayo yalikuwa mabaya, kwa sababu inaweza ikatokea umeomba dua wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua, kwa hiyo ukawa umemkosea yule ambaye uliyemwombea. Badili ya kuwaombea watoto ambao dua ambayo ilikuwa mbaya, labda pengine uwaombee kwa Mwenyezi Mungu ukisema, E Mwenyezi Mungu, niongozee vijana wangu, niongozee wajukuu zangu kwa haya ambayo waliyafanya, wawe ni wenye kubadilika. Kana Zamakhshari ni mfasiri mkubwa sana wa Qur'ani. Anasema alikuwa amekatika mguu. Akaulizwa, kwa nini ulikatika mguu? Akasema, ni mama yangu aliniombea dua mbaya, aliniombea dua mbaya wakati nilikuwa mtoto mdogo. Nilikwenda kuwinda ndege, nikamfunga ndege kwa kamba. Baada ya kumfunga kwa kamba, nikawa nikamkokota mguu wake, nikaukokota mpaka ukakatika. Kwa hiyo mama yangu akapata uchungu sana. Alivyopata uchungu sana, akasema, Mwenyezi Mungu na wewe pia ukate mguu wako kama jinsi ulivyokata mguu wa huu ndege. Anasema Zamakhshari, pindi nilipokuwa mkubwa ninasafiri kwenda Bukhara kutafuta elimu, basi farasi ambaye nilikuwa nimempanda alianguka, ikawa ni sababu ya mguu wangu kuvunjika, kisha baadaye ikalazimika uweze kukatwa. Bila shaka mama yake na huyu Zamakhshari alipokuwa akiomba dua hiyo kwa mwanaye kwamba Mwenyezi Mungu amkate mguu kama jinsi alivyoukata mguu wa ile ndege, alikuwa hakuelewa kama yale ambayo aliyaomba yanaweza yakafikia siku moja. Alikuwa anaomba kwa ulimi wake tu, lakini moyoni hayakuwemo. Na laiti kama angelikuwa hai mama yake na Zamakhshari akaona vile mtoto wake alivyokatika mguu, basi angelipata masikitiko ambayo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu Waislamu, dua ya mama au dua ya mzazi ni mshale ambao usiokosea, ni mshale ambao usiokosea. Unaweza ukafikia kwenye wakati ambao ni wakati wa kujibu, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anapokea dua, ikawa ni tatizo kwa yule ambaye aliombewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum, msijiombee yaliyokuwa mabaya nyinyi wenyewe, msijiombee yaliyokuwa mabaya watoto zenu, msijiombee yaliyokuwa mabaya kwa mali zenu, kwa sababu inaweza ikafikia wakati wa kujibiwa ikawa ni tatizo kwa yale ambayo uliyaomba. Wa mimma yurwa fi hadha albab anna Umar ibn al-Khattab raa rajulan yaduhu mashlula fasalahu an sababi shalaliha faqala ar-rajulu shullat bida'wati abi alayya fi al-jahiliya faqala Umar Hadha duau al-abai fi al-jahiliya fakaifa fi al-islam. Saidna Umar radhiallahu za Mungu zimwendee anasema alimuona jamaa mmoja ambaye mkono wake umekatika, lakini akamuuliza yule jamaa, kitu gani ambacho kilifanya mkono wako ukatike? Jamaa yule akasema, hii ni dua ambayo niliombewa na mzazi wangu zama za ujinga huko. Saidna Umar akasema, ikiwa kama dua ya mzazi zama za ujinga ilikubaliwa, sembuse zama za watu wameshakuwa Waislamu, manake Mwenyezi Mungu anaipokea bila kiziwizi. Ayuha al-abna, la tughdibu abaakum wa ummahatikum. Ayuha al-ummahat wal aba, la tad'u ala auladikum bisihami ad-du'a, fa du'a al-abawaini kullama yukhti'u qallama yukhti'u hadafa. Ndugu zangu Waislamu, hasa vijana wadogo ambao mliokuwa hapa, jaribuni kuishi na wazazi wenu vizuri. Msiwi sababu ya kuwafanya wazazi wenu wakuombeeni yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Nanyi wazazi, jitahidini msiwaombei watoto zenu madua ambayo yaliyokuwa mabaya. Inaweza ikafikia, kwa sababu dua ya mzazi sawa akiwa ni Muislamu au asiwe ni Muislamu, inakubaliwa, inapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo chagueni nafasi za kuwaombea watoto zenu wanapokuwa wamefanya kosa au wameteleza, basi watakieni yaliyokuwa mazuri, wala msiwatakii yaliyokuwa mabaya. Waombeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaelekeza na aweze kuwaelekeza katika yale ambayo yalikuwa mema katika maisha yao. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad. Wa salli allahumma ala al-khulafa'i al-arba'a الراشدين المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بإكرامك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم من أراد بالإسلام خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين غير ذلك فأنت أولى به، فخذ أخذ عزيز مقتدر، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوك عدو الدين. اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين. اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين. اللهم انصرهم على الصهاينة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأقم الصلاة.
Al Huda, Mwongozo wa jamii.